Ni biashara gani unaweza jenga na pombe na wasichana? Tuongee ukweli, uset up your business. Sasa naonaga mkiwa mnapendana group ya vyenye tunakunywa pombe wanaume. Unajua wanaume saa zingine tunajibomoa tu wenyewe. Yaani kwa group ya hii vyenye tunakunywa pombe, ni nini tunaweza jenga na alcohol na mademu? Ni nini yenye tunaweza jenga nayo? Na ujue hakuna kitu tamu kama mademu na hakuna kitu tamu kama pombe. Lakini nikuulize, ni gani mzuri yenye unaweza jenga na pombe na mademu? That is how umeishi miaka 5, hakuna kitu unajuaga, hakuna kitu unafanyaga, lakini uko na group kubwa ya marafiki wa pombe. Lakini ukienda uangalie hawa marafiki tunasaidianaga na wao nini? Unajua mimi nilikuwa na wao, niliwadelete wote, sitakagi, sababu nilitafuta nikaona hii ni unyonyaji na nini na utiaji. Hakuna kitu muhimu tulikuwa tunasaidiana. Sasa na sisemi urafiki ni mbaya, na sisemi mademu ni wambaya. Kwanza mimi napenda urafiki sana na napenda mademu na napenda pombe, lakini ni nini unaweza mzuri inaweza toka kwa pombe? Wacha hii Demetrio yenye alituconfuse akituambia ati kuko na utajiri ama mali inapatikanaga kwa pombe. Ni mali gani yenye unaweza pata kwa pombe? Uongo. Wewe zoea kahawa kama mimi, mambo yako inyooke.